Kama mratibu wa magonjwa yasiyoambukiza, baada ya kuona ile changamoto, nikaa chini nikafikiria jinsi gani tutamsaidia mwananchi aweze kujifuatilia mwenyewe mahali ambapo hakuna mtoa huduma wa afya ambaye atamfanya kumtafsiria kila anakopita. Kwa hiyo hii kadi tunavyoiona, utafanya vipimo kila siku. Hapa ina zaidi ya siku kama 10, anaweza akajipima mara 10 mfululizo. Kwa hiyo ina maana utaenda, kama tutakupima hiyo siku utakaofika ya kwanza, tutakupima urefu na uzito, tutakwambia kitu kinaitwa BMI, ni uwiano wa urefu na uzito wako. Unatakiwa uwe na BMI ya kiasi gani. Kwa kawaida hutakiwi kuzidi 25. Wewe wakupime uwe na urefu huu, uzito, lakini natakiwa ikigawanywa upate 25. Sasa kwa kadi hii faida yake ni kwamba umepita barabarani, umepima sehemu. Ukishapima ukaambiwa labda una 28, utakuja kujiangalia kwenye hii kadi hapa, imetafsiri. Kama una uzito zaidi ya 25, itakwambia kwamba hapa unaishi hiyo tumesema 28, wewe una unene uliozidi. Faida yake ni kwamba bila kuonana na daktari itakuelekeza hapa mwenye unene uliozidi ufanye nini? Fanya mazoezi, kula mboga, lakini kamuone bibi lishe au bwana lishe. Kwa hiyo utaenda kituo cha afya cha karibu, utamtafuta afisa lishe, utamueleza nimepima mimi BMI yangu inanionyesha kwamba nina uzito uliozidi. Lakini pia unaweza ukapima ukaambiwa una uzito chini ya 18 ambao ndo watu wenye utapiamlo au unyafuzi. Nayo vile vile hii hali duni ya lishe inakwambia muone bibi lishe au bwana lishe. Kwa hiyo wewe inakuongoza uende wapi ukapate matibabu. Hali kadhalika ikaongeza kwamba tutakupima presha yako. Kawaida hutakiwi kuzidi 140 kwa 90. Kwa hiyo utakapojikuta wewe umezidi au umepungua, hii kadi yote imeainisha hapa. Kwa hiyo inakwambia nenda kamuone daktari. Kwa kama unajua kusoma ikakwambia muone daktari, na maana utaenda kituo cha karibu, utaenda kumuona daktari, atakupima, utajikuta umeshajigundua na kuanza matibabu. Kama utakuwa umepima sukari, ikakwambia sukari yako imezidi 7 kama hujala kitu au 11 umeshakula, nayo itakwambia muone daktari. Sasa hii utapima siku ya kwanza, utamuona daktari. Una mistari mingine huku ya kujifuatilia mwenyewe. Kwa hiyo tukasema kwa wale ambao watakuwa wako kwenye hatarishi, hajawa na sukari na pressure, lakini uwiano wake wa unene na uzito kwamba kila akienda anaambiwa, kwa hiyo atakuwa anaweza kujifanyia follow up kwa bibi lishe. Kwa hiyo tukasema kwa kufanya hii, kwanza faida yake itamhamasisha kila mwananchi kupenda kwenda hospitali kufuatilia afya yake. Kwa sababu alikuwa akifika anaanza kwa mara mwisho uliambiwa nini, hana kumbukumbu, tulikuwa hawezi kuhifadhi kumbukumbu. Kwa hiyo tukasema kwa kutumia hii itasaidia mwananchi kujihamasisha na kuweza kujifuatilia. Kwa hiyo imsaidie kwenda kujua jinsi ya kubadili mtindo wake wa maisha. Lakini tumeweza kuzigawanya pia, ukiangalia kwa huku nyuma ziko tumezigawanya, tuna halmashauri 5 mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa kuna za Kinondoni, Kigamboni, Ilala. Hii itaeleza na kata. Lengo lake ni kwa ajili ya kufanya intervention, kwamba tukijua kata fulani kwamba kuna watu wengi wana unene uliopitiliza au kuna pressure. Kwa hiyo sisi wataalamu wa afya tunajua kwamba tuende pale ile kata, chanzo ni nini na tunamsaidiaje labda mkuu wa wilaya pamoja na dasi wake na DMO ili kuwafanyia wale wananchi pale utaratibu wa kuweza kukabiliana, kwa sababu changamoto iliyopo sasa hivi watu wengi wanakufa, wanapoteza viungo, kwa sababu akishafika hospitali anasema ningejua mapema ningeweza kujirekebisha. Kwa hiyo hii jamani, tunaomba sana, nashukuru sana mkuu wa mkoa alivyosema, ni muhimu ujitokeze uipate uweze kufuatilia afya yako.